Tunakuwa hivyo, tunatembea mpaka pale bana. The way ambavyo ulimisi Gigi Money huyu
Gigi.
Hey, na perform pesa mingi naona kama
kuja kwa Amber Lulu ni mjamzito.
And I'm happy, I'm happy. Can't you see me?
Hivi unafahamu ujauzito ni wa nani?
Wewe nanihusu nini mimi? Wewe wangu unaujua wa nani?
Kwamba ni wewe ni mjamzito pia.
Ah, yani wangu uliujua wa nani?
Kwa sababu unamposti mtu wako, tunaamini yule ndio
Sio maisha ya kila mtu. Mimi hapa ni maisha yangu au kumposti mtu. Kuna mtu maisha yake sio kumposti mtu. Nawezi kumpangia kila mtu awe mama kuki. Afanya 40 na kusa. Ah. My dear, akiwa maisha yake.
Kwa kifupi ufahamu.
Hata kama anajua mimi siwezi kukwambia. Yaani ndio yani hatufanyi sijui, lakini ningekuwa pia najua. Nisinge hata sema.
Kweli.
Itawasaidia nini zaidi ya kumpa stress shoga yangu kumweka baba mtoto wake na mwanae pembeni? Picha ya mtoto akilia ngao na kwa baba. Yaani nini haya maisha tunachoka.
Tunaficha ficha, mwisho wa siku tunakuja kukuta baba.
Mimi mwenyewe ningekuwaga sijui generation inayokuja kama ndio kizazi hiki ningemfichaga huyo mtoto baba yake pumbavu.
Haya mambo ambayo tunaficha ficha, baba yake ni Mario, anamlea, analelewa.
Wewe mwenyewe 99% maisha yako Mario kakangu. Kuna wanawake wamekuzidi uwezo na unawapenda kimapenzi, toa hela yake. Kwa hiyo yani wewe mapenzi yako yakuzuia kisa mwanamke ana hela. Utakuwa tu Mario kwa mwanamke alikuzidi kipato kwa sababu huna, lakini love is love. Kwa hiyo you wanna say like kwa sababu mtu fulani eti kaza anafanya ni Mario. Ndio tunawapenda Mario hatari zaidi ya mama dadio. Hatutaki madadio, tunawapenda mama Mario.
Nawapokea tu.
Wakina Mario. Hujai kuumizwa utaimba haya mama Mario. Oh, so madadio make it dance. Tunamekiwa dance na radio. Tunalia na Mario. Tuache tu enjoy. Yeah, Mario make it dance. Huh.
Mara ukaja kukuta kwamba mtu ambaye Amber Lulu anamficha ficha amempa ujauzito ni mtu ambaye una date naye, utajisikiaje?
Kawaida sana kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wangu ana watoto wengine sasa hivi na ana date na watu wengine. Na ni shtui, oya. Dunia ni sharing, love is care, caring is sharing. Share na wenzio kizuri. Kizuri kula na ndugu ndio hivyo. Vizuri vinakuwaga ni adimu kushare. Kwa mpaka unaona wewe boyfriend wako uko naye, na maana rafiki yako pia anaweza kuwa naye. It means he got something you can't get somewhere else. So I'll be like, boo, why you do this to me? Lakini you know, child support thing. Oh, let me tell you something. Ni maisha naongea ni ya kawaida sana. Labda tu kwenye maswali na maviulizo yatakuwa ya ajabu. Mimi kama nampenda mtu, weza naye, totoa naye, kunya naye, ishi naye, mimi wangu. Oh.
Haya mambo ya kuficha ficha ujauzito yanaanza lini? Kwa mastaa tutegemee
Kawaida si hatufichi. Hata mimi nilikeep. You just keep it silent. It's not everybody wants you to be pregnant. Sio kila mtu ana mimba. Sio kila mtu anaweza kuzaa. Sio kwamba hata wazazi wetu pia walikuwa hawana mimba. Mtu unajua mtu wa zamani alikuwa na mimba miezi mingapi? Hawezi kukwambia muda wake.
Okay.
Why? Kwa sababu yeye hayuko pale kupresent yeye muda wake ni wapi wewe kwako. Anataka kujifungua. Alishika mimba azae. So akwambie miezi yake mingapi. Bro, spiritual is a real thing. Uchawi upo. Yaani mimi nikwambia nina mimba. Wewe hujaenda kutotoa kushika hata mimba bahati mbaya, hujaenda kuona period. Are you gonna be happy? I'm sorry girl. No, I'm pregnant and private soul. Umejua, umenipa wewe. Nilizana kaka. Nishangaza mjomba. Ah, okay, ni kazini yako labda. Ni shoga yako. So my dear, private is good. Everybody deserve a privacy. Star, mtu hata kama ana kiki zake, mtu ambaye unajua huyu akiwa na sasa ingia live. Trust me, hata kama anaingia live vipi, I have my privacy. There are things you can know and you can't force to know. Na utajikuwa unajinao, unajijua, unanijua. Namjua Gigi. Oya, mna maswali hamna?
Swali hili hata leo la pili kutoka mwisho. Watu wanajiuliza yule ambaye unaonekana naye Instagram mna date kwenye mapenzi, watu wanajiuliza kwamba naye soon huenda akaachwa na wewe, kwa sababu kawaida yako kama sasa hivi unachukua huyu unaachana naye, okay, na mwanaume muda mrefu. Hapo sasa.
Paka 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 paka. Judgment. Okay, are you judge of my life?
Sio mimi, comment za watu huko.
Hizo comment umeona peke yako, mimi sijaziona. Okay, listen. Kuachana mimi siwezi kumwacha tu mwanaume akiwa ananipenda au ananijali au ananisikiliza au ananipa anachokitaka. It's a misunderstanding. Like break up happens when it's supposed to happen. Ikifika muda kama inabidi niachane naye, nitaachana. Kama ikifika muda wa kuoana naye, nitaoana naye. I'm still searching for real love, my dear. And I believe so easy. I'm so easy. I trust so easily. Naweza nikampenda hata kilema barabarani.
Alafu nikamlea, nikawa na akinya namnawisha. Yaani mimi mwenyewe na mapenzi ya ajabu. So don't think like what you think I love from him is what I get. I'm so special. Naweza kukeep mtu yote miaka anayotaka. Ila nikiona kuna boundaries zangu ukizivuka as a woman, because I'm queen and king at the same time. I'm a Gemini, my dear darling. I'm telling you this straight. I'll break up with you. Either you want, you don't want. Ila kama unaniheshimu, unanipenda. Mimi napenda mambo ya kujionyesha unanipenda. Kama uonyesha unanipenda, utaonyesha nampenda mwingine mwenzio. But I can do this to my baby. I love my baby.
Plani za huyu ambaye tuko naye ziko vipi? Tutegemee mpaka ndoa kabisa?
Ah, ndoa. Mimi nikimpenda mtu sana namtotolea. Nitamzalia kwanza tuone copy, photocopy is okay. And married.
Kwa ina maana Nigeria wa kumpenda maana wa kumzalia.
Nigeria gani tena hapo tulikubaliana karudi kwao?
Kwa ina maana wa kumpenda maana wa kumzalia.
Mnigeria gani tena jamani?
Si yule jamaa mwenye uchebe uchebe yule.
Uchebe semeshachana shule.
Gigi mzima.
Ah, Daimelda, shikamoo.
Marhaba. Kuna kitu nakiona cha tofauti sana, inawezekana watu hawajakigundua kwako.
Kitu gani? Kitu gani?
Nataka nijue thamani ya meno yako.
Milioni 1 tu.
Sijui umefanyaje, maana nahisi watu wengi hawajajua, lakini mimi nimekigundua.
Mimi asafisha tu.
Okay.
Unaweza kusafisha taa kwako wewe.
Unasafisha kila siku au ni bado?
No, every after 3 months. It's like a take care kama unavyoona mtu hawezi kutoka bila kuoga, kufanya makeup. So I love my breath. Napenda kupumulia mtu yote. Hewa safi.
Hebu tabasamu kidogo.
Oh my God. Mambo mbona lazima
Ili la mwisho lile la wanazengo, unajua uko Instagram au uko Insta, wanajiuliza hivi Gigy Money na mtoto wa kike, alafu kesho akaja kuona Rayvanny mshikaji wake, alafu mara yuko na mtoto wake.
wanazengo kina nani hao?
Wanajirekodi video kiss kwa mbali, utajisikiaje?
Mimi naomba nilijibu hili kama mimi Gigy Money.
Atafanya nini?
You know I'm Gigy Money, right?
Yeah.
And you know I love my life, you know, right? Like, don't try to put me in this side. Mwanangu paka yuko na Rayvanny. Mwanangu mimi sio chizi. You understand? So, mimi nachoamini mtoto wa kike ana nguvu yake na mtoto wa kike hawezi kumzuia akitaka kufanya lake. So atakuwa akaamua kuwa na Rayvanny kakaangu. That's it. Nitabana, nita nini, nitafanya mtoto atoroke, utafanya mtoto apotee, utafanya mtoto akuonyeshe kama ah. So my dear, kama Maya yuko na Rayvanny. Bro, well you don't know like there's a generation on a date sugar daddy, mtu ameolewa na mtu wa miaka 60. So kama if it's really love and I believe like wow anapendana as a mother, I'll give them bless. But I check my things as mzazi na vitu vyangu ambavyo mwanangu hawezi kuwa na mtu fulani. But wamependana. Mimi nani? Utamfanya nini? Mtoto wa kike? Mimi hapa nilizuiliwa na mamangu kuwa tu msanii sijui mwigizaji. I go out of my mom house and she was looking for me and I couldn't go back because nilikuwa na feel nimekosea tayari, nilikuwa na feel nimemuonyesha mamangu dharau ambayo sijawahi kumuonyesha. Kwa uoga wangu kanifanya nizidi kuwa Gigy Money, nizidi kuwa naonekana niko nje, nazidi kuwa tu mtu maarufu, mamangu hajui mtoto yuko wapi. So my dear, I'll support my baby for the sake, for the good. Kama mtu kaila jana akamsupport babake kwa mwanamke, wewe vipi? Nimechoka. Ah ah.